Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa maajabu. Wewe ni Mungu wa miujiza. Baba, ilikupendeza nianze biashara ya kuku, ndio maana kuku ikaletwa hapa kwa madhabahu ikiwa imefungwa miguu. Imekaa hapa siku 7, haikuli chochote, haikunywi chochote, inanikodolea macho. Mimi nilikuwa ninadhani hii kuku pengine inakula chakula na hao wenzake, lakini ndo kidogo leo Bwana kanifungua macho, nikaona imefungwa miguu, yaani imefungwa mafundo. Inapendeza kweli kweli. Aliyefanya hivi amejaribu. Ninakupongeza, congratulations. Ninakupongeza, congratulations. Asante kwa kunifungua macho nianzishe biashara ya kuku. Haki nitaifuga hii, nitaipa chakula, itanona katika jina la Yesu. Ninasimama kwa anga kama nabii wa Bwana, nikiwa nimeikamata kwa mikono yangu miwili, nikiwa nimeikamata katika jina la Yesu, nikiwa nimeikamata kwa mkono wangu huu, kwa mkono wangu huu wa kinabii, nikiwa nimeikamata kwa mkono wangu huu wa kinabii katika jina la Yesu, nikiwa ninaibariki. Maana Mungu alimwambia Abrahamu, yoyote atakaye kulaani nitamlaani, yoyote atakaye kubariki nitambariki Abrahamu. Na ninaamini ya kwamba mimi ni uzao wa Ibrahimu, na Yesu akasema tutakula vya kufisha na havitatudhuru, tutakanyaga hata anga zisizokanyagika na tutapenya. Yule Mungu aliyesimama na mimi Chonyi, waganga na wachawi wa Chonyi walipoinuka na kunipeleka kwa mzee wa mtaa, wakaenda wakashindwa mchana peupe. Huyo Mungu yuko hapa. Yule Mungu aliyesimama na mimi Sagala yuko hapa. Yule Mungu aliyesimama na mimi Voi, nasema yuko hapa. Yule Mungu aliyesimama na mimi Mtito Andei, hata yule mama mganga alishindwa akafa, huyo Mungu yuko hapa. Yule Mungu ambaye amekuwa akinitetea hata hapa Mombasa yuko hapa. Na basi aliyeleta kuku wake hapa, iwe ni kwa njia ya Freemason, iwe ni kwa njia ya Illuminati, iwe ni kwa njia ya kishirikina ya kiganga, ninakuambia watch and see what will happen. Kaa chini, tazama, usubiri uone kitakachotokea katika jina la Yesu. Kila mikuki inafanywa kuwa baraka, kila silaha zinafanywa kuwa baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Aliyenijaribu kwa kuku hii, aliyenijaribu kubiria kuku hii, nasema aliyenijaribu kubiria kuku hii, ninakupatia siku 3 za majibu, ninakupea siku 3 za majibu. Utatambua kuna watu ni manabii, na utatambua kuna mafuta ambayo yanaheshimika, na utatambua ya kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaweka mafuta. Wewe ambao umekuja na kuku, njoo na mbuzi pia na ng'ombe, katika jina la Yesu. Nimeitakasa kwa damu ya Yesu na nimevunja ya madhabahu, nimeyaporomosha kwa jina la Yesu, nimeyasambaratisha kwa jina la Yesu na nimeyafyeka katika jina la Yesu. Nimemnywesha damu ya Yesu na nimemlisha mwili wa Yesu Kristo. Kuanzia sasa huyu kuku ni wa baraka, kuanzia sasa huyu kuku ni wa madhabahuni. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante Baba. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit.
Siku 3, siku 3, siku 3 kuanzia dakika hii, siku 3. Shaketetele papaleka sudebai ela kumra digadia kuskateja vala kamredika shabida la manto prakadila kapredigadia sufregedebai. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Thank you, Holy Spirit. Siku 3, siku 3 nishamfungua. Kile ulikuwa unatarajia kitokea kijatokea. Wacha tusubiri kutoka kwa Bwana.